Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF baada ya kuingia mkataba wa udhamini wa haki za matangazo ya television na Azam TV wa miaka 10 wenye thamani ya shilingi bilioni 225.6 alipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari katika mahojiano maalum, na waandishi wa habari walikuwa na maswali mengi ya kumuuliza. Hii ndivyo ilivyokuwa baada ya kuulizwa maswali, na inaonekana kuna miongoni mwa waandishi wa habari ambao hakupendezwa na maswali ambayo aliulizwa.
Wengine ambao watakuwa wameshinda zabuni na kishashinda mtu tu kwenye mazungumzo, kama sio wiki ijayo tunatangaza, ambayo pia itakuwa ni mkataba wa kushtusha, haujawahi kutokea. Na tumeanza huo na kiasi kikubwa tofauti na tulivyoanza wakati tunaanza na Azam. Kwa hiyo yule ndo atakuwa na right zote, ambaye ana redio sijui anafanya nini, anasema sijui ana app yake, ana YouTube, yote hayo tunayafuta kwa sababu ni product yetu. Tunataka wakafaidike wachezaji, tukafaidike vilabu, tufaidike na sisi shirikisho.
Okay, imekuwa na kuna tabia za redio nyingi kutangaza. Mfano ikatokea redio zaidi ya tatu wote wakahitaji kutangaza, na kuna uwezekano mkawaruhusu kwa pamoja wawe wanafanya matangazo hayo?
Tayari tunasema kama Azam pia walikuwepo wengi wali apply, lakini kuna mmoja ambaye anashinda kwa vigezo ambavyo tumeweka, lakini anashinda pia na mzigo ambao anauleta. Kwa hiyo ambaye atashinda, wale wengine kama wanataka watakwenda kuzungumza na yule ambaye ameshinda.
Bosi Rais, karibu. Hili vuguvugu la uonyeshwaji wa michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara lilianzishwa kwa nguvu kubwa na Umoja wa Vilabu, lakini kwa kushirikiana na TFF. Lakini leo hii hapa tumeona shirikisho la soka nchini Tanzania TFF ndio limekuwa mstari wa mbele. Labda linatoa tafsiri gani katika mapinduzi haya ya uonyeshaji wa michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara kupitia TV?
Waona swali lako ndio yale maswali ya kizushi, kwa sababu elekea ulikuwa huko pale, alikuwepo CEO wa bodi ya ligi, alikuwepo mwenyekiti wa bodi ya ligi, ilikuwepo management ya bodi ya ligi. Naomba utafute muda uje kwangu au uende kwa CEO wa bodi ya ligi, atakueleza taratibu za uendeshaji, kwa sababu wenyewe wenye ligi walikuwepo mpaka na vilabu vilikuwepo. Lakini kwa sababu basi una nia zako nyingine na una ajenda zako, hilo swali lako naomba uje upate ufafanuzi. Lakini wenyewe walikuwepo.
Kwa maana ambayo inakuja, nyinyi kama TFF ndio ambao mmeweza kutia saini hapa katika mchakato huu, na lengo langu kutaka kufahamu kutoka kwako,
Ligi wanacheza nini? Ligi wanacheza nini? Wanacheza mpira wa miguu.
ligi wanacheza klabu, msimamizi ni TFF, lakini
Nani anayosimamia mpira wa miguu? Na ndio kanuni. Kwa hiyo hata hiyo zawadi ile ambayo milioni 500 itaongeza kwenye ile ambayo tunaipata kutoka kwenye title sponsor. Lakini yote haya ni utawala bora ambao tumeusimamia. Ingawa kuna wengine wanazungumzia swala la utawala bora kwamba tumefeli utawala bora kwa kufungia, lakini kwa mtu ambaye ana akili timamu, ile kuhakikisha kwamba wanaokiuka kanuni wanafungiwa ndio utekelezaji wa utawala bora. Na usiliangalie tu jambo la utawala bora kwenye eneo moja tu, nataka uliangalie eneo jingine, lakini pia uangalie katika utaratibu ambao ni chanya zaidi. Sisi kama shirikisho tumekwenda miaka 4 hii, tumejiweka vizuri kuhakikisha kwamba angalau misimu inayokuja inakuwa bora zaidi. Na ni matarajio yangu kwamba baada ya udhamini huu wa Azam, hata mazungumzo ambayo tunayafanya na wadau wengine itakuwa pia ni maudhamini makubwa ambayo tutapata. Kwa hiyo tutaondoa matatizo mengi, lakini pia tujue kabisa kwamba yote yanayokuja mazuri yana na maumivu yake. Ambaye ataleta mchezo na taratibu zile ambazo tumeziweka na kanuni, sisi tutakuja, hatutasita kuchukua hatua. Na nimesema kabisa, sio kwamba kushinda pointi uwanjani itakuwa sio kigezo tu cha kuhakikisha kwamba unabaki kwenye ligi. Utabaki kwenye ligi kama pia unatekeleza matakwa ya club licensing. Kila msimu tutakuwa na utaratibu wa kuandikisha, kutoa license kwa wale ambao wametimiza matakwa. Kama hujatimiza takwa, itabidi uondoke, utuache kwenye ligi. Tunachohangaika na ligi yetu kuu, tunaanza na kuhangaika kwenye ligi daraja la kwanza na la pili, ikiwezekana nako huko pia tuweze kupata ili ligi zetu ziweze kuwa bora. Lakini yote haya ni kwa kushirikiana na wadau wetu na nyinyi waandishi wa habari, lakini pia nawaomba sana, haya yote yanayofanyika tunayafanya kwa nia njema kabisa. Mnapokuwa na nyie kwenye kazi zenu, ni vizuri msiwe chanzo za migogoro na maswali mengine, maswali ambayo yanaleta ukakasi, yanasababisha mtu unamuuliza umefungwa, umemwonaje uchezeshaji, wafikiri atakwambia nini? Kwa hiyo saa nyingine mnasababisha nyinyi. Mmetusaidia, lakini saa nyingine na nyinyi mnatuvuruga. Kwa hiyo naomba.